Mabaya, alafu nyinyi mnamtenga. Nyinyi mna akili ya aina gani? Mbona kwenye uchawi hamtengani, mnakula pamoja nyama za watu? Nyinyi wapumbavu nyinyi. Kwenda kwa waganga wa kienyeji mnashirikiana, mnaenda hamtengani. Mtu anaenda huko anafanya umalaya, anarudi na sukari, hamtengi. Hivi nyinyi mna akili kweli nyinyi? Wamama wa baba, mbadilike, na mkiendelea na tabia hiyo mtakuwa viwete nyinyi. Huu ni ujinga unaofanyika huu, alafu tumenyamaza. Alafu nikiondoka hapo, oh, kile kimtumishi kipumbavu hakina akili. Tukaneni sana, mtakuja kujua baadaye nyinyi. Maana mmezoea mnaongea maneno ya ajabu sana. Na mimi siwachukii, ndivyo maandiko yalivyosema. Maandiko yamesema dunia itanichukia nitakaposimama kwenye kweli, hamtanipenda. Kama hawa ndugu zangu wanaosemaga tusome ngapi kwenye hitima hii? Soma 20, wanasema hili ndio lenyewe, pumbavu, weka hela hapa. Hivi nyinyi mna akili ya aina gani nyie? 50,000 unadondosha pale, mara marehemu 15 kuna shilingi ngapi? Mmegeuzwa vitega uchumi nyie, hamjitambui. Mimi nawaambieni ukweli, hawa viongozi ni wabovu feki hawa. Nawapenda, ndio maana nawaambia haya. Na haya maneno ninayoongea ndugu zangu ni maneno ambayo ya mtu ambaye amejizira, amejitoa.
Kanunulie mimi juisi ya Malta ya baridi.
Mimi naongea hivi nimejitoa, manake niko tayari kwa lolote.
Sawa.
Kufa kwangu mimi ni Yesu, kuishi kwangu ni Yesu, na kufa kwangu ni faida. Msipobadilika mtakula majani ninyi mabaya, alafu mtateseka kwenye majumba yenu humo.
Hiyo kanunulie juisi, wewe kanunue hicho.
Alafu na nyewe vichawi vya ajabu kweli. Nyumba yenyewe unaishi ya matete, unaenda na unapata hela unanunua uchawi wa milioni 5. Hivi una akili kweli wewe? Eh? Vijumba ukiingia hivi unainama namna hii, alafu unamiliki uchawi wa milioni 7. Hivi una akili timamu wewe?